Tunaendelea na matangazo yetu na gumzo limekuwa ni kuhusiana na kura za maoni ambazo zimepigwa jana, na wapo ambao wamekesha wakisubiri matokeo kwenye ofisi za CCM wilaya, na yapo maeneo ambapo ilikuwa mapema kabisa, wanasema baada ya misa ya kwanza matokeo yalikuwa yameshajulikana mara tu baada ya kura kumalizika kupigwa, kura zimehesabiwa haraka haraka na tayari mshindi kujulikana. Lakini yapo maeneo ambayo imechukua muda kidogo kutokana na ushindani pengine uliokuwepo, lakini pia mazingira ya uchaguzi yalikuwa yanatofautiana sehemu hadi sehemu. Tunafahamu kwamba wigo wa wajumbe waliokuwa wanashiriki katika kupiga kura mara hii umeongezeka kutoka jinsi ilivyokuwa miaka iliyopita baada ya marekebisho yaliyofanyika ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, ambapo imeruhusu sasa wapiga kura kuwa wengi, kwa maana ya kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya wilaya. Sasa kikubwa zaidi pia tumeshuhudia baadhi ya vigogo wakianguka, sura mpya zikiibuka, lakini waliokuwa hawatarajiwi wakiibuka pia kidedea katika kinyang'anyiro hicho. Tunaye hapa Mwalimu Deus Kibamba, mchambuzi wa masuala ya siasa, na hali kadhalika Lugete Musa Lugete kuweza kuangazia katika majimbo 272 nchini, hali ilikuwaje? Mambo yamekuwa jinsi yalivyotarajiwa? Je, baada ya kinyang'anyiro hichi vikao vitakavyoketi vya juu vya chama hicho, nini kinachotarajiwa? Lakini pia baada ya hapo wagombea hawa watakaopitishwa watakuwa na nafasi kiasi gani dhidi ya wagombea wa vyama vingine ambavyo na vyenyewe vinaendelea na mchakato wake, na itajulikana sasa hawa wagombea wa CCM watagombea dhidi ya nani. Karibuni sana, karibuni sana, na bila shaka kama ilivyokuwa kwa sisi waandishi wa habari na wananchi na wajumbe, inawezekana pia tukawa jana tumechelewa kulala tukifuatilia ni kina nani ambao wanachomoza katika kinyang'anyiro hicho. Kabla tujaangazia jimbo moja hadi jimbo lingine, Mwalimu Kibamba, kwa ufupi tu tathmini yako kuhusu uchaguzi huu ulivyokwenda.
Nadhani umekwenda kwa sababu unaweza kuandaa uchaguzi alafu usifanyike. Uchaguzi umefanyika, maeneo mengi umefanyika, na utaratibu, zipo taratibu zilikuwa nzuri. Utaratibu kwa mfano wa kuweka wajumbe wengi zaidi, tofauti na miaka mingine, ulikuwa ulilenga kupunguza uwezekano wa rushwa kuweza kutembea.
Ndio,
Dhana ilikuwa ni kwamba je, utalipa wajumbe wote hao? Tutaongea baadaye. Tutaongea baadaye wamelipa hawajalipa. Lakini taratibu nyingine nzuri niliyoipenda katika maeneo yote niliyotembelea ilikuwa ni tofauti na uchaguzi wenyewe ambapo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inasimamia. CCM wana daftari lao. Kwa hiyo ilikuwa ukiwa wanavyozidi kupiga kura inatikiwa. Kwa hivyo inajulikana kama wajumbe wamekwisha.
Ndio.
Basi ndio taratibu. Ndio maana wewe unasema kuna wengine baada tu ya misa ya pili basi ikajulikana wajumbe wamekwisha.
Yeah.
Tume huwa inataka kutuaminisha kwamba lazima muda ule ufike wa kufunga.
Yeah.
Kwa hivyo sehemu ambazo zilionekana kuna mtu bado hajafika ndio hizo unakuta zilichelewa kutangaza matokeo. Lakini kwa kweli mchakato umeenda.
Lugete, kwa tathmini yako ya jumla kwa kifupi pia.
Kwanza ningependa kuwashukuru wajumbe wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza kutimiza haki yao ndani ya chama chao. Kuna mambo kama manne hivi nimeyaona. Kwanza ni sauti ya wajumbe. Kuna baadhi ya maeneo unaweza kuona wajumbe wameenda kinyume na waliokuwa wanatetea majimbo yao, kuonesha kwamba aidha hawakuridhishwa na utendaji wa wabunge wao, wanataka sura nyingine. Lakini baadhi ya maeneo tumeshuhudia sura mpya zikichomoza kwa ushindi mkubwa wa zaidi ya 91%. Hii inaonyesha kwamba wanataka mageuzi. Lakini kuna baadhi ya maeneo wajumbe wameweza kubaki na wale wale waliokuwa nao. Hii inaashiria kwamba kuna watu bado wanaaminika kutokana na utendaji wao. Lakini kitu cha mwisho, kuna mambo mawili Tofauti kati ya umaarufu na ushawishi. Umaarufu, Bwana Goodluck, unafanya kazi Azam sasa hivi nchi nzima wanakufahamu, lakini bado ushawishi wako ni mdogo kwenye jamii. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kuwa maarufu na kuwa na ushawishi.
Umaarufu kujulikana.
Tumeona watu wanaojulikana wamekwenda kuchukua fomu na kugombea kutangaza nia kupitia sasa, lakini wajumbe wamewabwaga. Wale ni watu maarufu Tanzania nzima, lakini hawana hisia chanya na mguso wa moja kwa moja na watu wale. Mfano, umeenda kugombea eneo fulani, je, wale watu unawajua shida zao? Umewahi kukaa na kuongea nao? Sio kwa sababu tu unatumia social media na umaarufu wako una post, unajua kabisa labda watu wa kule nani Njombe wanakufahamu. Hapana. Kwa hiyo umaarufu ni kujulikana, lakini ushawishi ni kuwa na mguso chanya na wale watu ambao unataka kuwaongoza. Wanasema it's all about networking and promotion. Kwa hiyo lazima tujue tofauti kati ya umaarufu na ushawishi. Sio ukiwa maarufu tu unataka kugombea, hapana. Lazima uangalie ni kwa namna gani ile eneo unalijua historia yake, una network na wale watu, umewahi kuwasaidia kitu gani, umewahi kuwatembelea, unajua kuna vijiji vingapi, kata ngapi, changamoto za unazijua kwa kiwango gani. Lakini cha mwisho sasa tutegemee mambo chanya na hasi kutoka kwenye halmashauri kuu baada ya kurudisha jina moja, kwa sababu unaweza ukashinda kwa 100% lakini jina lako lisirudishwe kule, chama kisirudishe jina lako, kikarudisha hata mtu wa 4 au wa 5.
Umeshinda kwa 100% maana yake umepata kura zote kama Jumaa Aweso alivyofanya nani Pangani.
Tumewahi kuona mtu amepata kura za wajumbe.
Manake watampeleka aliyepata kura, aliyepata 0%.
Chama cha Mapinduzi kina mambo yao mengi, wanaweza wakamleta hata mtu aliyekuwa nafasi ya 3 ya 4. Mheshimiwa Mwalimu hapa ni mzoefu ya mambo. Kuna watu wameshinda kura za wajumbe lakini jina limekwenda kule, halmashauri kuu imerudisha mtu mwingine kabisa, wamezingatia sababu wanazojua wenyewe.
Sasa kama wajumbe wote wamesema kwamba tunamtaka huyu, manake kwa mfano kama ilivyokuwa Pangani, nimeona Juma Hamidu Aweso ameshinda kwa 100%.
Ndio.
Tunatarajia kama anavyosema Lugete, katika mazingira kama hayo watu walioshinda kwa asilimia kama hizi, wengine wameshinda asilimia 92, 97 kwa mfano kama ilivyokuwa Arusha mjini, lakini pia Makambako. Tunatarajia kwamba mambo yatakuwa kinyume na jinsi ambavyo wajumbe wameamua.
Inawezekana. Hilo linawezekana kwa sababu hakuna aliyeshinda mpaka sasa. Hakuna mshindi mpaka sasa.
Kwa mujibu wa taratibu.
Mpaka sasa hivi kwa mujibu wa taratibu za CCM. Kutokana na yaliyotokea, wajumbe wanakisaidia chama katika kupangilia kuona kura za maoni. Yaani wajumbe wametoa maoni, wateuaji bado. Sasa ni ndio na hapana. Ndio kwa sababu kiutaratibu, kisheria, kikanuni, ziko kanuni nyingi. CCM mimi ninazo kanuni zao na katiba, vitabu vyao, kanuni za uchaguzi na uteuzi wa wagombea kwenda vyombo vya CCM, kanuni za uchaguzi na uteuzi wa wagombea kwenda vyombo vya dola. Kwa kanuni kama hivi vyombo vya dola sio polisi, kama hii udiwani, ubunge, hii ndio wanaita kanuni za uteuzi wa wagombea kwenda vyombo vya dola. Wanazo kanuni nyingi. Sasa nitaka kusema kwamba baba wa taifa ndio inabidi akumbukwe sasa hivi. Baba wa taifa aliwahi kusema chama cha siasa ambacho kinapuuza maoni ya watu wake kinaweza kulia machozi ya ajabu. Nadhani sasa hivi ndio muda wa kukumbusha usemi huu. Kwa nini? Kwa sababu CCM sasa kwanza imeahirisha zoezi. Sijui kama mtakuwa mmegundua. Zoezi kikanuni lilikuwa linasema majina yarudi matatu matatu, yasizidi matatu. Kama hawakupatikana watatu, wamepatikana wawili, warudi hao hao. Kama hakupatikana hata wawili, basi arudi huyo mmoja. Lakini chama kikaona kiweze kufanya marekebisho kidogo, baada ya kuona kwamba mwaka huu hamasa ni kubwa, sasa kuna watu wanaweza, malalamiko yataanza mapema mno. Unajua hii mambo ya ameteuliwa nani inaweza kuwagawa kabisa katika chama. Kwa hivyo ndio ikaahirishwa kwamba badala ya kurudisha majina matatu yarudishwe majina mengi. Kuna sehemu yamerudishwa majina 12, kuna sehemu majina 8, kuna sehemu majina 7. Walipungua. Waliwapunguza wale ambao wakikuona kwamba wewe hujakidhi vile vigezo vya awali, yani tunaita shortlisting. Ile kwamba kwenye interview ya kazi, yani hata kigezo kimoja huonekani kukidhi. Sasa hapo ndipo wanakuweka pembeni. Lakini ingawa vigezo wenyewe haviko juu sana, tuliwahi kuongea hiyo.
Lakini hii kuahirisha kumewapa raha ya sasa hivi, lakini mtihani ni mkubwa, kwa sababu kama CCM itaamua kuendana na wajumbe walichoamua, CCM itajenga heshima ya hali ya juu sana, kwa sababu si wajumbe wameamua. Lakini kama CCM itaamua hiki alichokuwa anazungumza Bwana Musa, kwamba waamue kusema chama tunayemuona vizuri ni nani, wamchukue wa pili, wamchukue wa tatu. Awamu iliyopita waliwahi kusema hata wa nane chama kinaweza kikamchukua. Sasa katika hatua hiyo kweli chama kitakuwa kimeonyesha kina nguvu katika ngazi hizo za juu za vikao, maana wao ndio wateuaji, lakini kisheria watakuwa sawa, ila kidemokrasia sauti za watu zitalia mpaka nyikani, kwa sababu wajumbe watajiuliza sasa mlituita wa nini?
Na ndo hapo inapokuja hoja kwamba kama vikao vya ngazi ya juu vimeketi na kuchuja wale watiania na kupeleka majina ambao wao wameamini miongoni mwa hawa mtakayemchagua manake tayari vikao hivi vilishakaa vikachuja, manake kati ya wale waliona kwamba ile ni shortlisting, waliona kwamba wana sifa miongoni mwa wale waliotia nia.
Yoyote.
Sasa ikiwa wale watu watakwenda kuchaguliwa na bado chama kichague mtu ambaye hajaongoza katika mazingira hayo, hoja ya demokrasia itakuwa wapi? Ama hoja au maana ya uchaguzi itakuwa wapi? Kwa nini hawa watu walipewa nafasi ya kuchagua?
Kwa mtazamo wangu Bwana Goodluck, Chama cha Mapinduzi huwa kina intelijensia ya chama. Kwa hiyo labda uchaguzi umefanyika, wajumbe eneo fulani wamempitisha fulani kwenda kule juu, Chama cha Mapinduzi kinapokea ripoti ya uchaguzi. Unaweza ukawa umeongoza kwenye kura za wajumbe, lakini kumbe katika mchakato uliweza kufanya lobbying kwa wajumbe. Huyu bwana anaelewa vizuri kwamba umetoa
Na tuseme tu kwamba ulitoa rushwa.
Kwa nini?
labda ulishinda Hilda, ulishinda, lakini kulikuwa kuna ulifanya lobbying kwa wajumbe. Labda tulikuona siku mbili kabla ya uchaguzi ulikuwa na wajumbe nyumbani kwako usiku. Sasa chama kinasema huyu bwana ni kweli ameshinda kwa kura nyingi, lakini huyu bwana ushindi wake una uwalakini. Kwa hiyo ripoti ya uchaguzi wa jimbo kwenda makao makuu ya CCM kule, wakati halmashauri kuu inapitia, inaweza ikapitia ripoti, ikapitia katibu wa chama anasemaje, mwenyekiti wa CCM wilaya, mkoa, kamati ya siasa, mambo mengi yanakusanywa hapo. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba
Sasa
Na hapo hapo kama kuna uongozi pia katika kila jimbo na kila eneo, kwa nini udhibiti usifanyike kabla ya hayo matokeo kutolewa?
ule ni mchezo mgumu sana ndugu Hilda, ni mchezo mgumu sana. Kwa hiyo mwisho wa siku ripoti inaenda kule. Ikishakwenda kule baadaye wanasema hapana, huyu bwana alishinda, lakini ushindi wake ulikuwa na mashaka. Huyu wa pili hakuwa na njia yoyote ya udanganyifu. Kwa hiyo huyu ndo anatufaa, ndo msafi.
na kama imetokea kwamba aliyeshinda ameonekana kwamba alitumia mbinu zisizofaa ama zisizokubalika ndani ya chama, kwa nini ateuliwe ambaye hakushinda? Kwa nini uchaguzi usirudiwe?
Sasa sijajua kanuni zao zinasemaje. Huwezi kujua mambo ya busara ndani ya chama.
Yaani tunazungumzia katika muktadha wa demokrasia na muktadha wa kuipa nguvu sauti ya watu, kwamba kwa nini tumchukue watatu au wanne kama ilivyokuwa mwaka 2020, kama yule aliyeongoza anaonekana alitumia mbinu zisizofaa, kwa nini isiwekwe hadharani kwamba maana katika jimbo hili ama katika wilaya hii mgombea fulani ameshinda, lakini tumebaini kwamba kuna 1 2 3 na ushahidi huu hapa. Kwa hiyo uchaguzi katika maeneo haya inabidi pengine urudiwe ama ionyeshwe kwamba huyu mtu ambaye alishika nafasi ya pili ndio ambaye angestahili kushinda, kama ambavyo imetokea kwenye kipindi ambacho miaka ya nyuma, pengine kabla ya uchaguzi wa 2020 ilikuwa mtu akigombea ubunge akiona kulikuwa kuna irregularities anaenda mahakamani. Mahakama ikijiridhisha kwamba kulikuwa kuna udanganyifu inatoa amri pengine kura zikahesabiwa upya ama uchaguzi urudiwe ama apewe ushindi yule mwingine kutokana na labda pengine ndo alikuwa na kura nyingi kuliko huyu ambaye alionekana kutangazwa na Wasira kama ilivyokuwa.
Apewe ushindi yule. Kama kesi ya Warioba na Wasira.
Kwa nini approach hii inaonekana haitumiki katika mazingira kama hayo Kibamba?
Inaweza kutumika. Labda niwaambieni kwamba Chama cha Mapinduzi kina vikao vingi. Moja ya vikao ambavyo vinaweza kabisa kati ya sasa na uteuzi vinaweza vikapokea malalamiko yako ni kamati ya maadili. Kamati ya maadili ni 24/7.
Yes.
Muda wowote ule. Ikiwa kwa sababu kama mtakuwa mmeona katika mchakato huu wa siku hizi niziite 4. Safari hii wajumbe hawakuanza mapema sana kucheka na wagombea watiania. Ikiwa siku hizi mwenendo wako haukuwa sawa, ziko kesi ziko na TAKUKURU hivi tunavyozungumza.
Kabisa.
Ziko na TAKUKURU.
Mtiania mmoja naona alichomoka, wamekamatwa wasaidizi wake, lakini mtiania alichomoka na bado wanamsaka. Sasa najiuliza, kwa sababu uwe umepata kura nyingi au umepata kura chache, kosa la rushwa ni popote. Kosa la rushwa hata ukitolea kanisani, hata ukitolea kwenye uteuzi, hilo kosa uchaguzi utakuacha, kosa utaendelea nalo. Sasa ndio maana nasema katika mazingira kama hayo, kama unaonekana wewe uliyechomoka ukakimbia, TAKUKURU bado wanakusaka, ndio kura zako zimeonekana umepata kura nyingi kuliko wenzako, nadhani chama kinaweza hata bila kusubiri TAKUKURU kinaweza kikakaa unajua Chama cha Mapinduzi ni chama dola, ni chama dola, kina mashine nyingi, mashine nikimaanisha vyombo ambavyo vinaleta taarifa kwa chama. Kwa sababu hiyo, kutoka leo mpaka siku ya uteuzi vikao viko vingi, lakini msingi unaozungumza mkuu ni kwamba chama ni lazima kijitahidi kiweze kuwa karibu sana kwa sehemu kubwa na maoni ambayo wajumbe waliyatoa, kwa sababu kisipofanya hivyo nafikiri mpasuko, mimi naweza kutabiri hakuna uchaguzi wa ndani kwa ndani ya Chama cha Mapinduzi uliwahi kuwa mgumu kama huu wa mwaka huu, kwa sababu mwaka huu watu wamepata picha kwamba endapo utakuwa umeteuliwa, ukifanikiwa vikao vikakuteua, nadhani kazi inayofuatia ni kushona suti. Kwa sababu mashindano, hisia zilizopo kuhusu mashindano nje ya uchaguzi wa CCM, hisia ni kwamba mchezo hautakuwa mgumu kiasi hicho. Kwa hivyo uchaguzi, uteuzi wa ndani kwa ndani ndio watu wanapigania sana. Sasa kuhusu hili mlilozungumza kwamba mbona vikao kuna vikao ambavyo vimehusika hata katika ngazi ile ya chini. Sasa nataka niwahakikishie yako majina 18 kwa orodha niliyohesabu ya watu maarufu kabisa.
Ndio.
Vikao vya kamati ya siasa pale chini awamu ya kwanza kabla hata ya hatua hii vilikuwa vimewaengua na walikuwa wanajulikana, mlikuwa mnasikia kabisa majina fulani yaenguliwa.
Yeah.
Vikao vya juu vikarudisha yale majina. Sasa wako ambao labda wamedondoka, lakini wengi wameshinda. Wengi wameshinda. Kwa hivyo ndio ndugu yangu Musa anasema kuna umaarufu na ushawishi.
Na mguso.
Sasa neno ushawishi lina maana pana sana. Kuna ushawishi mzuri na ushawishi mbaya. Ushawishi mwingine mzuri ni pamoja na kwamba yuko diwani, kwa mfano mtu ambaye anagombea udiwani katika kijiji kimoja huko Iringa, wananchi wote kabla ya siku ya kupiga zile kura walikuwa wanasema, jamani, kama kuna mtu ametukimbiza hospitali ana kagari kake yule bwana, kama kuna mtu amewahi kutusaidia mgonjwa wetu anataka kufa akatusaidia pesa kidogo tukaenda tukanunua dawa, hata kama ni kwa kuwakopesha. Unajua kuna wananchi ambao hawataki rushwa. Kuna wananchi ambao wanazungumzia msaada wako. Yaani mtu anaumwa, anataka kujifungua, hakuna usafiri wala hakuna pesa ya kumpeleka hospitali, wewe umewakopesha, watalipa wakipata. Wananchi wana shukurani sana. Kwa hivyo mtu wa namna hiyo kwa kweli hakupata upinzani. Yaani asubuhi na mapema wananchi walishatenda yao. Kwa hivyo watu wa namna hiyo ushawishi nasema uko mzuri na mbaya. Mbaya ni ule wa rushwa. Nimeona wengine walikuwa wamevaa majuba. Mtu ambaye sina uhakika kama ni dini gani, lakini kavaa juba, macho yenyewe hayaonekani, anapita kwenye pikipiki akifika kituo fulani anaacha bahasha, kuna mtu anayehusika kugawa. Akifika sasa unajiuliza, TAKUKURU iko mpaka ngazi ya chini. Tume ya uchaguzi imekuwa ikisema sisi tuko wachache, tunajiunda tu, tunakuwa mpaka chini wakati wa uchaguzi. TAKUKURU iko kila mahala. Kama wale watu walikuwa wanaonwa moja kwa moja hivi, unajiuliza TAKUKURU inahitaji kuongeza juhudi za kukamata watoa rushwa.
Sawa sawa.
Ugete, vipi pale ambapo mgombea atakayepitishwa si yule ambaye amepata kura za maoni kwa kiasi kikubwa? Tafsiri yake ni uwakilishi wake utakuwa sasa ni kwa nani? Atakuwa ni kama ule kuona kwamba atawajibika kwa wale ambao wamemchagua ama kwa chama chake kwa ngazi ya juu?
Hapana, kwa sababu chama hata yule pia aliyeshika nafasi ya pili au ya tatu naye pia anaungwa mkono, lakini Kura zake hazikulingana na yule aliyeshika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kinachokwenda kutokea ni kwamba chama kinamwambia bwana, wewe ndio tumekuamini kwenye jimbo la Ubungo, nenda kasimamie maslahi ya chama, kasimamie maslahi ya dola, katatue kero za wananchi na kadhalika. Kwa hiyo lakini mambo kama hayo huwa yanatokea, si mageni ndani ya chama. Lakini yote kwa yote ni kwamba siku zote mchakato wa uchaguzi kuna anayefaidika na kuna anayeumia. Sio wote watakafaidika. Yaani mchakato wa uchaguzi ni sawa na namba sifuri. Sifuri ikikaa kulia unakuwa umeneemeka mara 10, na ikikaa kushoto kwa namba unakuwa umepunjwa mara 10. Kwa kuna watu watakaopunjwa mara 10 na kuna watu watakaoneemeshwa mara 10. Yote kwa yote, utiifu kwa chama ni muhimu, kuziishi shida za wananchi na kuwapigania bungeni ili kuleta maendeleo ni muhimu pia. Lakini Chama cha Mapinduzi kwa muda huu, kama alivyosema mwalimu wetu hapa, ni kwamba lazima kisikilize sauti ya umma ili baadaye kupunguza kuweka nguvu kubwa kumnadi mgombea, kwa sababu tunaweza tukapeleka mgombea ambaye ameshika nafasi ya 5 kwenye kura za maoni za wajumbe. Sasa baadaye wapinzani, huwezi kujua, labda ACT, labda Chauma wamepata mgombea ambaye amechangamka. Sasa eneo hilo likapitia nguvu kubwa, tukampeleka rais kumpiga kampeni wa mbunge, tukampeleka makamu, sio katibu mwenezi wa chama, sio tukampeleka aliyekuwa nani, tukampeleka wasanii, tukaonekana kwamba hili jimbo tumeelemewa, kwa lazima waangalie ushindani, nani anafaa, nani anauzika, nani ambaye aambie bwana wewe muda wako kwa hili jimbo bado, subiri muachie huyu kutokana na sababu hii na hii na hii. Na wale ambao watakaokosa ni muhimu wawe watulivu, wawaunge mkono yule atakayepita mpaka mwisho.
Sasa ndugu yetu umesema maneno ambayo pengine ni ya mwisho, kusema mwishoni, lakini unajua bado hatujafanya kazi ya kupitia kwenye haya majimbo moja baada ya jingine. Sasa hebu tuangalie baadhi ya matokeo, baadhi ya majimbo, hasa yale ambayo yalikuwa yanaonekana kuwa na watu wengi walikuwa wakiyatolea macho. Hilda, tutaona hapo baadhi ya washindi.
Tuanze kuangalia baadhi ya maeneo ikiwemo jimbo la Nzega ambapo Hussein Bashe ndiye kura zake zilikuwa zimezidi ukilinganisha pia na watiania wengine. Kutoka jimbo hilo la Nzega, eneo jingine hapa ikiwa ni
Hapa ni Bukoba Ameshinda mhandisi Johnston Johansen Mutasingwa.
Bukoba.
Injinia huyu kwa injinia wa TANESCO na amewashinda wenzake kina Kalumuna. Kalumuna biashara, nakumbuka Kalumuna yeye alishinda kura za maoni 2020 akateuliwa Byabato.
Byabato.
Byabato ambaye amekuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 5 na amekuwa pia naibu waziri wa mambo ya nchi za nje, lakini mara hii jina lake alikurudi. Lakini Kibamba ndio hapo tumeona Angela Kairuki, Angela Jasmine Mbelwa Kairuki ambaye ameibuka kidedea
Angela Kairuki
kwenye jimbo langu.
Kibamba.
Sasa mimi nachofurahi ni kwamba unaitwa Deus Kibamba na unatoka jimbo la Kibamba. Nikajua ungechukua fomu na wewe Kibamba.
Mimi namkaribisha Mheshimiwa Kairuki.
Sawa sawa. Amewaangusha wenzake, lakini hasa zaidi akimwangusha Issa Mtemvu ambaye alikuwa akishika nafasi yake katika jimbo hilo ama akitetea nafasi yake katika jimbo hilo. Mtemvu anatoka familia ya kisiasa, ndugu zake
kina Abasi Mtemvu.
Mzee wake pia naye ni mwanasiasa.
Na Mohamed Mchengerwa jimbo la Rufiji, yeye ndiye ambaye ameibuka kidedea kura za maoni.
Huyu hana mpinzani. Hana mpinzani.
Alikuwa
anasema tu kiushindani tu, huyu amewashinda kwa kura nyingi sana.
Kulikuwa na pia kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anaonekana wakichuana kabla ya mchakato wenyewe wa uchaguzi, lakini mtu yule jina lake alikurudi ama hakuteuliwa.
Unajua huyu bwana jinsi alivyofanya Rufiji, tuongee tu kweli. Anapigania sana swala la elimu, amejenga shule nyingi na si yuko TAMISEMI, kwa hiyo ilikuwa ni lazima kuelekeza kule kule kuko chini sana kwenye upande wa elimu.
Kwa upande wa tumeona kabla ya Uyole lakini sasa Uyole, Malecela kule Dodoma mjini,
Samuel Malecela, mtoto wa waziri mkuu wa zamani
John Malecela.
Na tazama sura yake.
Inafanana na baba yake.
Fanana kabisa kabisa, ni umri tu na jina wanafanana.
Unasema ametoa kopi.
Kwamba Mavunde alihamia Mtumba kumwachia huyo bwana. Strategia.
Kwa hiyo Mtumba ameshinda Anthony Peter Mavunde.
Anthony Mavunde.
Ambaye amekuwa waziri wa madini. Nimependa sana ulivyosema wamefanana sana.
Na baba yake sana.
Sana. Na jina la kwanza na la pili.
Yeah.
Yote.
Kwa upande wa Uyole tumeona Tulia Ackson.
Naam, Tulia Ackson Mwansasu Uyole.
Kapata kura nyingi sana.
Ilitarajiwa hii pia. Naam. Tuangalie pia jimbo lingine.
Hapa ni Kigoma mjini, Kilumbe Shabani.
Kigoma mjini.
Sasa hapa nitamwomba producer tuweke break kwanza.
Sasa.
Kilumbe Shabani Ng'enda. Hebu kwa hapa kidogo, hebu tuweke kidogo, tuzungumze kidogo. Tumepitia majimbo mengi, lakini kwa hapa Kigoma mjini nadhani katika majimbo ambayo yamekuwa na ushindani Nafikiri hili ndio linaongoza.
Hili ndio limeongoza. Kwa sababu huyu hapa akapata kura 2167
Na bado pia inatarajiwa hata baada ya mchakato wa Chama cha Mapinduzi kukamilika ukawepo tena ushindani mwingine, kwa sababu tunafahamu kuna vigogo pia wa vingine kama vile ACT
vyama
ACT Wazalendo Zitto Kabwe.
Ambao tunamtarajia kati ya Zitto Kabwe ama
Nondo.
Na hawa wawili wamekuwa wakimcheka Baba Levo kwenye mitandao ya kijamii tumeona wamekuwa na utani wa namna hiyo, lakini hapa kulikuwa kuna Kilumbe Shabani Ng'enda ambaye ameshika nafasi ya kwanza akifuatiwa na Revocatus Chiponda maarufu kama Baba Levo
Baba Levo
kwa tofauti ya kura 88.
Yes.
Yani mmoja amepata kura 2167, mwingine 2088. Yani tofauti ya kura 88. Ndio maeneo pekee Tanzania nzima kwa CCM ndio kwa kuna ushindani mkubwa.
Nafasi ya tatu pia tuiseme ameshika Baruani Abdallah Muhuza.
Kutoka nyumbani.
Kutoka nyumbani.
Kura 400 na kitu hivi. Lakini pengine wapo ambao walitarajia kwamba ushindani ungekuwa kati ya Baba Levo na Baruani Muhuza kutokana na umaarufu wao na tajriba yao na jinsi ambavyo wanafahamika, lakini tumeona Kilumbe Ng'enda ameonekana ni kisiki cha mpingo na ameonyesha kwamba 2020 ilikuwa sahihi pia kwa yeye kupata nafasi ya kugombea kupitia CCM. Unazungumziaje ushindani huu uliokuwepo?
Mimi nimeufuatilia huu uchaguzi kwa sababu mimi ni mtu wa Kigoma.
Okay.
Sasa huyu Ngenda kawabwaga kwao Ujiji. Na siku nilikwambia hapa.
Ndio.
Jimbo la Kigoma mjini, kata kule Ujiji kule ndo kuna kata nyingi.
Ndio.
Kuliko Mwanga, sijui Kigoma, Bangwe.
Kuliko Kigoma sasa.
Kuliko Kigoma yani kule kuna kata zaidi ya 8. Kwa yule mwenye nguvu Ujiji ndio anakuwa mbunge. Na huyu Ngenda Kilumbe ni wa Ujiji. Kwa huyu bwana alitumia kwao nyumbani vizuri, yani alitumia nyumbani vizuri. Hata Baba Levo sehemu alizomshinda ni pale Kigoma mjini, sijui Mwanga Kusini, Mwanga Kaskazini, sijui kata Katubuka, ndiko alikomshinda. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao ulijikita zaidi nani wa nyumbani, tuchukue nani, tuende na nani wa nyumbani. Kwa hiyo unaona kabisa, lakini kwa maslahi mapana ya chama, chama ndio kitaamua kati ya hao wote wa sita waliokuwepo na wania kimpitisha, lakini uchaguzi ambao ulikuwa mgumu sana. Nimeufuatilia kwa kweli. Baba Levo amefanya kazi kubwa, amejaribu kutikisa mbuyu.
Labda niseme katika maeneo ambayo huwezi kujua nani atapitishwa na chama.
Ndio.
Mojawapo ni Kigoma mjini. Pale Ujiji ukizungumza kwa mfano Ngenda kwamba anatokea Ujiji zaidi. Yote ile ni Ujiji. Ukitoka Kibirizi mpaka huku Mwanga stendi, ukiangalia sana utakuta Baba Levo amekusanya kusanya. Na kwa kusema ukweli, Chama cha Mapinduzi miaka iliyopita, moja ya vigezo wanatazama ni nani ana ukubalifu wenye urari. Nani ana ukionekana kwamba wewe unazoa kura nyingi kwa mashemeji zako tu na kaka zako, alafu pembeni kidogo tu ukubalifu wako uko chini.
Kwa hoja hiyo Kibamba wataka kutuambia kwamba Baba Levo anayo nguvu ya kukabiliana na upinzani.
Nasema Wagombea wengi wanazo nafasi. Kuna vigezo vingine vitakavyokuja. Kwa mfano si mbaya nikisema kwamba endapo utaonekana kwamba umeshinda, kura zako zimekuwa nyingi, lakini chama kilikuwa kimekaribia kuchoka choka hivi na wewe nadhani kwamba chama kitapitisha panga. Wale wa pili, wale ambao wameshika nafasi ya pili wasikate tamaa hata kidogo. Na mimi ningependa kuwashauri kwa kuanzia leo mpaka siku hiyo wajitulize, kwa sababu kuna dalili za watu huwa wanaweza wakaanza kumwaga matusi na naongea kwa sababu ninao uzoefu, na hii sio kwa nchi yetu tu. Mtu wa pili Ni mshindi wa dakika yoyote. Niwaambie tu kwa mfano, kama inatokea, hii ni bahati mbaya, siombei itokee, ikitokea lolote kuhusu yule aliyeongoza zile kura, basi maana yake ni kwamba ni wa pili na labda watatu,
Anachukuliwa wapi? Na hata katika utaratibu wote kwenye nchi ya rais, akitokea lolote kwa rais, makamu wa rais ndio tunampe
makamu wake. Na ziko nchi ambazo zina mfumo, ziko nchi ambazo zina mfumo ambao sisi hatuna, lakini unafanana na hii hoja ninayojenga kwamba ikitokea kwamba mgombea wa ubunge aliyeshinda amefariki dunia au amepoteza sifa kwa namna nyingine, labda
Amefariki. Paralyze.
ameruka kichaa, au zile sifa ambazo za kikatiba, basi ambacho huwa kinatokea huwa hawafanyi uchaguzi mwingine, huwa
Anayefuata
Sawa sawa.
wanamchukua wapi, ila sisi mfumo watu.
Shikilia hapo hapo. Shikilia hapo hapo tupitie pia na kabisa.
kutoka hapo tuangalie maeneo mengine pia. Korogwe vijijini, Timotheo Mnzava ndiye ambaye ameibuka kidedea toa kura za maoni hizo.
Huyu alikuwa UVCCM, kwa hiyo anajua.
Sawa sawa.
Kwa upande wa Kinondoni, Abbas Tarimba.
Hapa
Hii hapo imepigwa dabi.
ni Tarimba tena dhidi ya Idi Azan.
Zungu Idi Azan.
Sawa, tuangalie pia na jimbo lingine, Mwita Mwikabe Waitara.
Kwa upande wa Kinondoni huo. Tarime vijijini.
Na ameshinda vizuri tu, yani bila wasiwasi.
Nadhani katika watu watafanya sherehe kubwa ni huyu, kwa sababu kuna wakati hali ilikuwa si nzuri sana.
Tutakuja kuangalia. Tutakuja kuangalia hapo. Tuangalie pia
Maeneo mengine pia kutoka kwake, kutoka huko Tarime vijijini ni pamoja na Bukoba mjini, tayari tumekushaiona.
hii tuliiona mwanzoni kabisa. Innocent Bashungwa.
Karagwe.
Hakuwa na
Innocent Lugha Bashungwa.
huyu amefanya kazi.
Sasa kuhusu kufanya kazi, wananchi wake watakuwa wao watakuwa na majibu, lakini ni kimsingi ni kwamba hakukuwa pia na ushindani mkubwa
Ndio.
Yeah.
katika kinyang'anyiro ambacho kilikuwa
Na ukileta hoja ya kufanya kazi, basi angekuwa kama Bukombe au kama Chalinze au kama, manake kufanya kazi hilo tuliweke kwanza pembeni.
kabisa.
Kutoka Karagwe sasa tuangalie maeneo kama vile Makete kwake Festo
Kabisa kabisa. Festo Sanga.
Kocha
Sanga.
Sawa sawa.
Na Mchinga.
kura ndio.
Kura za ndio zimekuwa nyingi.
Huyu hakupigiwa. Huyu kumbukeni ni mmoja kati ya wale ambao hawakuwa wana jina jingine linaloshindana naye.
Lakini si walikuwa wanapiga za ndio na
Wapiga
Ndio,
hapana.
kura ndio na
Ndio na
kura za ndio na
kura ndio zimekuwa
Nasema
hapana.
hapana.
nyingi.
ameshinda kwa maana ya kura za ndio zimekuwa,
Kura za ndio.
Ndio.
hakuna waliomkataa, hawakuwa wengi.
Ndio.
Kutoka Mchinga tuangalie kule Nzega.
Hussein Bashe. Na hao tunasema ni Anthony Mavunde, Hussein Bashe wamekuwa ni wagombea ambao utawala wao inakuwa ni ngumu kuuvunja, kama ilivyo pia kwa wagombea wengine kama kina William Vangimembe Lukuvi na wengine ambao imekuwa visiki ambavyo kuving'oa imekuwa shida kweli kweli.
Jimbo la Mtumba
Paul Christian Makonda zaidi ya asilimia hivi ilikuwa 90 na ngapi zile?
ni 90.
92.
92. Kishinda
Kapata kura nyingi sana. Yaani sikutegemea.
Arusha mjini. Na hapa ni ile battle ilikuwa inatarajiwa kati ya Gambo na Makonda, lakini haikuwa hivyo baada ya jina la mmoja wao kuondolewa mapema.
Sasa asilimia
Geoffrey Timothy Kawe.
Yes. Kawe hiyo.
kwa upande wa Kawe sasa.
Haya, sawa.
Kutoka Kawe tuangalie maeneo mengine.
Tutakuja kuangalia, lakini
Jimbo la Kondoa mjini.
Mariam Ditopile Kondoa mjini.
Mariam Ditopile Mzuzuri, Ditopile Mzuzuri, mzee wake alikuwa mmoja kati ya vigogo pia kwenye siasa.
Ditopile ukiwaona Mzuzuri yeye.
Na alikuwa ukanda wake ulikuwa zaidi Dar es Salaam.
Kabisa.
Rafiki yake na JK Jakaya Mrisho Kikwete, marafiki hao.
Kabisa.
Kutoka jimbo hili la Kondoa mjini, jimbo la Mtwara mjini.
Joel Arthur Nanauka.
Ni miongoni mwa sura chache ambazo zimeibuka.
Sasa huyu bwana sababu kubwa iliyomfanya ashinde, ana foundation moja ya kusaidia wanawake Mtwara.
Oh.
Alikuwa anaenda kufanya semina Mtwara za kuwafundisha ujasiriamali na nini. Kwa hiyo alicheza kete yake, alisukuma kete ambayo kwenye mchezo wa chess ile kete inaitwa bishop.
Kwa hiyo alishaweka mizizi.
Ni kete ambayo inamlinda king ili asishambuliwe kwenye chess. Kwa hiyo bwana wakati anaenda kule kufanya semina za wanawake na maendeleo kule Mtwara, kumbe alikuwa na lengo lake jingine. Kumbe alikuwa anatengeneza mguso chanya
Na mguso umepatikana.
na mguso umepatikana, umemlipa.
Sawa sawa. Tuangalie
Kutoka Mtwara mjini tuangalie jimbo lingine.
Mtwara, Ashatu Kijaji Kondoa
Anatetea nafasi yake.
Kondoa vijijini.
vijijini. Kule mjini tuna Ditopile vijijini kama ameendeleza.
Huku Ashatu Kijaji. Ameendeleza
Hawa watu wa Kondoa wanapenda sana viongozi wanawake.
Ashatu Kijaji.
sana.
Ni jambo zuri na pia katika ile kuongeza idadi ya wanawake kwenye majimbo ambao wanagombea.
Kabisa.
Na hii ni wazi kwamba katika hoja hiyo pia ni wazi kwamba wanawake walioshinda kura za maoni wana nafasi kubwa ya
Wana nafasi kubwa sana.
Kwa sababu sio kazi nyepesi.
Ndio.
Kupambana na vigogo.
Unajua mwanamke akiongoza kwenye kura za maoni ukamdondosha kwenye ngazi ya chama, unaweza ukawa unajitafutia balaa kwa sababu kwa kweli manunguniko yatazidi mipaka.
Lakini pia Kwa sababu kama amepambana mpaka akafika hapo alipofika angalau hiyo inakuwa ni jambo la kutia moyo.
kabisa,
Sawa sawa. Tuangalie pia jimbo lingine ukiachana na hapo, Daniel Chongolo dhidi ya Jah People.
Hatimaye Makambako dabi sio dabi tena. Mtu amefungwa 5-0.
Imekuwa kama Simba na Yanga hivi karibuni.
Nadhani katika waliocheza, unajua wote hao unaweza kuona wale ambao waliongoza, lakini ukitafuta sababu waliokuwa na kampeni wanaongozana walinikumbusha miaka ya nyuma.
Yeah.
Miaka ya nyuma wagombea walikuwa wanapanda Land Rover moja, chama kinalipia mafuta, halafu mnakwenda mnashushwa hapa, mnatoa sera zenu. Huyu bwana alitumia vizuri sana hoja zake dhidi ya Japipo. Akasema jamani, alitoa hoja akasema jamani, tatizo kubwa sisi hapa hatuletewi pesa kwa sababu tumejitanabaisha kupitia mwakilishi wetu kwamba tuna mabii na mabii na mabii. Sasa watu wenye mabii mtaletewa pesa kweli?
Mamilioni, mtaletewa milioni.
Lakini anapohitimisha akasema, ndugu zangu, mimi nimelelewa, nimefundwa. Kama baba yako akiwa amebeba jembe, amezeeka, kabeba jembe anataka kwenda shambani, unataka ufanye nini? Watu wakasema mpokee. Basi kwa kweli ikawa ni kama mchezo umeisha. Ungetazama pale kwenye kampeni siku ya mwisho ungeona kabisa.
Lakini uone pia Daniel Chongolo ni mwanasiasa mwenye nguvu, ikizingatiwa nafasi ambazo ametoka kuzishika. Alikuwa katibu mkuu wa CCM
taifa.
Ndio, lakini kuna shida kidogo. Unaweza lazima uunganishe umaarufu na kitu kingine.
Yeah.
Kwa sababu usipounganisha umaarufu na kitu kingine ni kwamba wananchi wanataka zaidi waone utatufaa vipi.
Yeah.
Na maswali yaliyoulizwa yalikuwa magumu. Kwa mfano aliulizwa, wewe umetumikia nafasi nyingi, katibu mkuu wa chama, umetumikia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ni kwa nini umeacha huko umeamua kuja hapa? Maswali hayo ni moja kati ya maswali magumu ambayo alipangua vizuri sana. Yeye alieleza kwamba mimi sitaki nije mpaka nistaafu, halafu nilikuwa na manafasi makubwa, halafu narudi huku nyumbani hata maji ya kuoga hamna. Kwa hivyo naona katika miaka hii sasa ngoja nirudi tuje tusaidiane kuleta huduma.
Naam.
Kutoka Makambako sasa
Chongolo, Ridhiwani Kikwete kama ilivyokuwa
kura za ndio zimekuwa nyingi kuliko za hapana.
Mama yake Mama Salma Kikwete naye pia kura alikuwa yuko peke yake.
Ndio.
Lakini pia imekuwa hivyo pia kwa baadhi ya wagombea kama vile Doto Biteko, naibu waziri mkuu Hemed Suleiman Abdullah na Chande huko Pemba.
Chande wa Zanzibar
Wako kama watano hivi.
Ndio.
Majina yao hayakuwa na mpinzani. Sawa sawa. Hiyo ni Chalinze. Tuangalie pia kwa upande wa Bukombe, ndio tumetoka kuzungumza hapo. Doto Biteko naye pia alikuwa anapigiwa kura za ndio na za hapana.
Kwa Bukombe, Chalinze, Kojani, Donge, Kiwani na Mchinga.
Majimbo sita.
Sita.
Zanzibar mawili huku manne.
Naam.
Kutoka Bukombe tuangalie Bariadi vijijini, Masanja Kadogosa.
Masanja Kungu Kadogosa, unadhani kazi kubwa ambayo ameifanya kwenye masuala ya reli na SGR imeweka katika nafasi nzuri ya kisiasa huko Bariadi vijijini? Maanake anaonekana kushinda kwa kura nyingi kweli kweli.
Kwa swala la Masanja mimi nimekaa nimetafakari usiku sijajua. Kwa sababu SGR haipiti Bariadi. Masanja
lakini pia pengine wameona uongozi wake kupitia Masanja alikuwa ameivaa ndani ya shirika la reli.
labda kwa sababu Yani sijui.
Masanja Kadogosa anatembelea nyota ya watumishi wa umma. Mtumishi wa umma ukiwa mtumishi wa umma ikiwemo ninyi hapa Azam.
Ndio.
Kama unakuwa umefanya kazi yako ikawa imeonekana kisawasawa, unakuwa umetengeneza ile sio tu umaarufu, lakini watu wanakuwa na imani kwamba kama uliweza shirika la nchi nzima ukaweza kuliendesha namna hiyo, mambo yakaonekana, basi wanaamini jimbo utalipeleka mbali zaidi. Lakini kuna lingine, watumishi wa umma, na nimesikitika sana kwamba mkurugenzi wa TANESCO alipata ajali mbaya sana katika dakika za salama, ambapo akina Kadogosa ndio nao walikuwa Enda kusalimia nyumbani muda huo. Yeye katika harakati za kutoka Dodoma kwenda kusalimia nyumbani alipata ajali mbaya sana akafariki dunia pamoja na dereva wake. Watumishi wa umma wa mashirika walioongoza mashirika makubwa kama TANESCO au TRC na kadhalika, hawa wanakuwa na nafasi nzuri sana endapo wanakuwa wameomba, kwa sababu kuna hisia na wakati mwingine ni za kweli kwamba pia kama Mheshimiwa Rais alimwamini tayari kwa shirika hilo la umma, hawaamini kwamba anaweza akaja jimboni akamwachia ubunge tu. Hisia hizo mzielewe, huwa kuna dhana kwamba huyu mtu anaweza akawa labda na wengine huwa wanafikiri labda amenong'onezwa na mamlaka aweze kutumikia taifa kwa nafasi.
Kwa bana unaweza hoja ya pia ile jimbo limegawanywa hivi sasa, hiyo hoja pia inaweza ikatumika kuona kwamba
Ndio. Inaweza kugongana na maelezo ambayo nimeshayatoa, na nasema walikuwa watu wa namna hii, sio mmoja. Naweza kuwa nafukua sana ndani, lakini mkurugenzi wa TANESCO kulikuwa kuna hisia hizo ambaye sasa
Sasa kwa haraka haraka, mbali na hivyo tumeona waliochomoza kwenye kura za maoni tuangalie mawaziri ambao wameanguka.
Na tutarejea kuangalia hapo baada ya mapumziko, lakini tutakaporejea kama ambavyo umesema, tutaangalia baadhi ya wale ambao hawakupata nafasi hasa katika katika kura za maoni ambazo zimepigwa.
Kabisa kabisa. Naam.
Asante kwa kuendelea kufuatana nasi katika mjadala huu ambapo tunagusia hasa matokeo ambayo yametolewa na Chama cha Mapinduzi katika majimbo mbalimbali kutokana na kura za maoni ambazo zimepigwa.
Kabisa, na tuli introduce hoja ya vigogo waliokuwa ndani ya serikali ambayo imekuwa ngumu sana kupenya kwenye kura za maoni. Tunao naibu mawaziri, lakini pia tunao mawaziri ambao hawakuweza ambao waliwahi kuwa mawaziri kimsingi ambao hawakuweza kupenya kwenye kura za maoni. Hebu tuone baadhi yao katika baadhi ya majimbo ambako walikuwa wakiwania nafasi hiyo kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea ubunge. Mathalan kule Tabora, aliyewahi kuwa waziri wa mali asili na utalii Hamis Kigwangalla naye pia hakuweza kupata ushindi katika hakuweza kupata kura za kuongoza katika kinyang'anyiro hicho.
Hamis Kigwangalla.
Lakini pia tunao baadhi ya watu, baadhi ya manaibu mawaziri kama Cosato Chumi Gaza. Tunao wengine pia ambao tutawaona hapo. Lakini kwa Cosato Chumi ni huyu hapa ambaye alikuwa naibu waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Wa mambo ya nje.
Lakini pia tuna Mafinga mjini Tunaye Exaud Kigahe.
Mafinga hiyo.
Exaud Kigahe bana, huyu amekuwa naibu waziri wa viwanda na biashara. Naye pia mambo hayakuwa mazuri sana upande wake. Na tuangalie pia mwingine, na hao wote wanatoka katika mkoa wa Iringa, kama sijakosea. Kuna baadhi pia ya vigogo ambao walikuwa sio mawaziri lakini walikuwa wanaonekana wana nguvu, kama vile Jessica Msambatavangu Iringa mjini.
Iringa mjini.
Mwenyekiti wa CCM mkoa aliyetoka tu kumaliza muda. Kwa hiyo alikuwa na nguvu sana.
Kabisa. Kabisa.
Alikuwa na nguvu sana.
Kule Geita mjini aliyewahi kuwa naibu waziri Constantine Kanyasu.
Kanyasu. Kaangushwa na Chacha, kaangushwa na rafiki yake.
Kanyasu alikuwa naibu waziri wa, kama nakumbuka vizuri, yes, najaribu kukumbuka wizara lakini amewekwa naibu waziri Constantine Kanyasu.
Alikuwa naibu waziri kipindi cha Magufuli.
Kuna wagombea wenzake kama hivyo Wambura huyo, lakini pia Upendo Furaha Peneza ambaye alikuwa ametoka Chadema akamia CCM. Tuna Isa Mtemvu ndio
Isa Mtemvu,
Isa Mtemvu wa Kibamba.
huyu sasa, Kibamba ambaye ameshindwa kufurukuta dhidi ya Angela Kairuki.
Angela Kairuki,
Kairuki.
Hiyo ni Kibamba kwa kina Deus Kibamba. Tuna yes, naye pia ni miongoni mwa vigogo ambao wameangushwa ama hawajaweza kuongoza kwenye kura
Magesa.
Hawakung'ara.
za
Byabato tumeshamsema.
Byabato yeye jina lake alikurudi. Tunazungumzia hao ambao walikuwepo kwenye kinyang'anyiro angalau.
Walirudi.
Na Oran Njeza miongoni mwa wabunge ambao kutoka nyanda za juu kusini huko.
Hao ni baadhi tu ambao tumewaelezea na Tafsiri ni kwamba walikuwepo, lakini wakati huu kura zimeonekana hazijatosha hasa katika maoni ambayo yametolewa.
Hao ni baadhi tu. Na wengi pia hawakutarajiwa kama wangeanguka ama wangeshindwa kuongoza kwenye kura za maoni.
Ndio, lakini uchaguzi ni uchaguzi. Uchaguzi ni uchaguzi na wakati mwingine unaweza ukasema kwamba demokrasia hapa ndio inapojionyesha, kwa sababu hawa walikuwa na kila nyenzo, walikuwa na magari, walikuwa na pesa, ukizingatia kwamba hawa bunge limetoka kuvunjwa na kifuta jasho kiinua mgongo kimetoka kulipwa. Kwa hivyo natumaini kwamba bado wanazo nazo kidogo Wanazo mfukoni Kwenye account.
Unono. Unono.
Lakini nitaka kusema kwamba hawa ambao wamedondoka au wameshindwa kung'ara vya kutosha, wao nao pia wanatakiwa wajitulize, kwa sababu pale inapoonekana kwamba chama yule aliyeng'aa hakionyeshi kumfahamu vizuri sana, wachache katika hawa ambao walikuwa wameshajulikana vizuri, ambaye alionekana kuwa na utendaji mzuri anaweza akafikiriwa. Uzuri wa menu ya CCM ni menu pana, sahani yao ni kubwa, kwa hivyo hawatakosa mmoja wa kuweza kumteua katika hawa. Yeyote aliyeingia kwenye mchakato huu, sitarajii wale ambao majina hayakurudi kabisa chama kiweze kuwateua, itakuwa ni maajabu ambayo hayajawahi kutokea. Lakini wale ambao wamepitia mchakato huu, yako mengi ya rasmi na mengine yasiyo rasmi. Yasiyo rasmi huwa nayazungumza mara chache, lakini niseme tu kwamba mchakato huu mpaka hawa walipojitangaza, mtu kama Baba Levo kwa mfano. Baba Levo ameonyesha kwa maswali alivyokuwa anajibu, na au tuchukulie Dogo Janja, maana tumejikita sana kwenye ubunge. Tuchukulie Dogo Janja kule Ngarenaro.
Tutakuja pia kutazama kwa ufupi kwenye udiwani.
Mimi nitaka kusema hii kujaribu vizuri kugombea kunafanya watu wa kufahamu, waseme kumbe huyu mtu ana uwezo wa kiasi hiki.
ndio ndio
Kwa hivyo nilikuwa nadhani kwamba hawa ambao wameng'ara kiasi hicho, hata kama sio walioongoza kwa kura, wanapaswa kuenenda vizuri katika kipindi hiki chote.
Sasa tuweke pia mambo vizuri. Nilikuwa tunakumbuka, tunajaribu kukumbuka wizara ambayo alikuwa anaongoza Constantine Kanyasu, alikuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Aliwahi kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii enzi za Rais John Magufuli. Lakini tumewazungumzia Cosato Chumi pamoja na Exaud Kigahe ambao wote wanatoka katika majimbo ya wilayani Mufindi, ambao nao wenyewe pia hawakuweza kuongoza katika kura za maoni. Sasa ni miongoni mwa wale ambao wanasubiri pia maamuzi mengine kama itaamuliwa vinginevyo na vikao vya juu vya chama chao.
Kigahe akiwa anatoka Mufindi Kaskazini na Cosato Mafinga mjini.
Kabisa kabisa. Sasa uligusia pia, tuliona baadhi ya walioanguka ni wanasiasa ambao walitoka upinzani wakahamia Chama cha Mapinduzi, na wakati huo huo wakaenda kugombea. Na mpaka sasa hivi kwa matokeo ambayo tumeyapata hakuna ambaye ameshinda kura za maoni, labda kama kwa maana ya Bunda mjini, Esther Bulaya, kule
ndio
Musoma mjini,
Musoma mjini, Tarime mjini.
Nadhani inategemea unazungumzia waliohamia lini, kwa sababu waliohamia muda mrefu wameshinda,
hichi kipindi hiki cha uchaguzi kipindi hiki cha uchaguzi,
lakini kipindi hiki cha uchaguzi bado tunasubiri taarifa yao.
Anazungumzia labda swali lako wale wa 19 wale, labda swali lako lilikuwa ni
inamaanisha huu mchakato wa uchaguzi kuna ambao walikuwa wako upinzani na kwenye hichi kipindi cha mchakato wa uchaguzi wakahamia, wakaenda moja kwa moja kwenye CCM wakachukua fomu ya kugombea, na ndio maana nasema kati yao wote hakuna ambaye ameongoza kwenye kura za maoni. Swali langu ni kwamba lakini pia tuna ambao wamehamia hivi karibuni kama kina Peter Simon Msigwa. Maamuzi haya yamefanyika yanaleta ujumbe gani kwa wanasiasa hawa wa upinzani?
Walikuwa hawana ushawishi, hawana labda mguso kwa wajumbe. Mfano katika wale 19 wale wanawake 19 wakina Halima Mdee na wenzake, kuna baadhi walikuja CCM, wakina Hawa Mwaifunga wameenda Tabora wameanguka. Katika wale sijaona hata mmoja ambaye ameshinda kura za wajumbe. Hii inatupa picha kwamba inawezekana Mguso wao kwa wajumbe wa majimbo husika haukuwa na ushawishi mkubwa mpaka kuweza kuwashawishi wajumbe kuwapa ridhaa. Lakini sasa hii inaonyesha kwamba labda wanaweza wakatumia msimu mwingine wa 2030 kujijenga upya na kutafuta majimbo, au labda wanaweza wakahamia vyama vingine, kwa sababu katika kuna baadhi wamekuwa ni watu ambao wanatafuta madaraka. Mtu anayetafuta madaraka hawezi kuwa na utii wa chama chote cha siasa. Akikosa madaraka CCM ataenda ACT, akikosa ACT ataenda Chauma, akikosa Chauma ataenda CUF. Kwa kuna baadhi ya watu wapo kwenye siasa kwa sababu ya kutafuta madaraka, kuna baadhi ya watu wapo kwenye siasa kwa sababu wanakipenda chama fulani, wengine wamesukumwa na nyakati, sababu labda na tuseme labda tukio fulani limembeba kwa linamkimbiza moja kwa moja kwenye siasa.
Lakini wanasema hivyo wao walizungumza na baadhi yao, mmoja wao akasema pia chama chochote cha siasa kinahitaji kiungo ama striker ambaye yuko, yani hata timu yoyote inahitaji mchezaji yuko ambaye yuko vizuri kwa ajili ya kwenda kwenye mechi.
Alisema Esther Bulaya.
Akasema bana viungo kwa mfano kutoka Barcelona, Madrid wanakuwa wakisajiliwa kwenye timu nyingine moja kwa moja wanapewa nafasi.
Kwa mkopo.
Mimi nikiwatazama wanachama waliokuwa wanatia nia kwenye Chama cha Mapinduzi, wako wanachama kindakindaki, huyo piga ua iwe mvua au jua, atabaki CCM.
Ndio.
Yaani hao ni wanachama wa itikadi. Alafu kuna wanachama wa aina nyingine, wanachama ambao wangependa kutimiza haki yao ya kidemokrasia ya kuchagua na kuchaguliwa, lakini hakuna mfumo. Hakuna mfumo. Yaani huyo amekwenda kwa sababu hakuna namna nyingine. Kuna wagombea mle waliotia nia wa ndani ya Chama cha Mapinduzi ni wagombea binafsi. Ni mtu ambaye kungekuwa na upenyo wa mgombea binafsi unamuona kabisa akisimama kama mgombea binafsi. Huyo hajawahi hata kuiva itikadi ya CCM sawa sawa. Kwa hivyo nadhani hao ndio ambao na hii ni kawaida, wajumbe wanawataka CCM kindakindaki. Lakini chama unakuta hawa kwa mfano akina mchungaji Peter Msigwa, wote hawa ambao wamewahi kuhama vyama unakuta wamenong'ona na viongozi wa chama, viongozi kuliko wale wajumbe wa matawi. Sasa hapo ndipo nadhani kwamba wajumbe wameamua, chama kitapindua maamuzi ya wajumbe au kitabakiza, basi hiyo ni. Lakini nadhani kwamba hawa wengine ni wajumbe ambao kwa kweli wana, na mimi ningeshauri ushauri wa Bwana Musa kwamba waende vyama vingine, watazidi kuonekana machoni mwa wajumbe kwamba kumbe hawa tungefanya kosa kubwa sana kuwateua. Na utakuwa umeona kwenye mijadala mbalimbali, mjadala huu umekuwa mpana. Nimemuona Rostam Aziz akijaribu kumjibu Polepole akisema yeye alikuwa Chama cha Mapinduzi na hajawahi kumsikia Polepole kama yuko CCM.
Hakuwahi kuwa CCM.
Sasa nadhani mambo haya yanajaribu kueleza ndani mtu aliyewahi kupaa akafikia nafasi ya katibu wa halmashauri kuu ya taifa CCM, itikadi, mafunzo na uenezi, kwamba leo utasema kwamba huyu ndio injini ya chama.
Ambao ndo roho, yani ndo engine ya chama.
Mwenezi, huwezi kueneza wewe mwenyewe ukiwa hujaiva. Leo kwamba tunaambiwa na
Hujaiva itikadi.
Unaeleza nini?
mwanachama mwenzake ambaye naye ameiva kwamba ingawa tumetoka kidogo nje ya mjadala, lakini najaribu kuonyesha kwamba kuna wakati ambapo kuna watu wanaingia CCM au wanaingizwa CCM kwa kazi maalum. Sasa wajumbe hawa, unawajua wajumbe vizuri. Wajumbe ni watu wanataka wakufahamu bwana. Wanataka wakufahamu. Utaona hata Makambako ili Chongolo aweze kuwaridhisha wajumbe, hakuishia kusema mimi nimekuwa mkuu wa mkoa, nimekuwa katibu mkuu wa CCM. Haitoshi. Alijaribu kueleza kwamba hapa Makambako tumekuwa na shida ya ajira kwa vijana na mimi nimeshaanza. Amejaribu kuonyesha vijana aliyokwisha wapeleka VETA Dar es Salaam, wamesomea udereva wa vyombo vya kiserikali, vyombo magari makubwa, na akasema kwa uwezo wake wa mpaka leo aliweza kuwapeleka hao wachache kama 80. Akasema sasa mkinichagua naleta kabisa NIT, nimeshaongea nao, chuo kiwe hapa tawi.
Anakuja kufungua tawi.
Kwa hivyo unaona hoja unahitaji kuzijenga, watu waone watafaidika vipi moja kwa moja. Ukiishia kusema mimi nilikuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, nadhani kwamba inakuwa sio sahihi sana.
Na katika hilo tukiwa tunaelekea kukamilisha, umegusia awali kuhusiana na nafasi za udiwani na tumeona kata ya Ngarenaro
Ndio.
Ngarenaro, Kariakoo,
Kariakoo kwa Manara, Dogo Janja,
Haji Manara,
halafu tuna Sheta,
kata ya Mchikichini.
Mchikichini.
Mchikichini, halafu tuna, nataka niseme kwenye udiwani, bahati mbaya kumbukumbu nani takwimu zinatoka kwa kuchelewa. Nafikiri raha mtu akitaka kusikiliza raha ya kujitokeza na kuweza kutia nia, watu wasubiri majina kwenye udiwani. Ni bahati mbaya sana macho yetu huwa yanakuwa kwenye ubunge zaidi, kwa sababu hawa watu wanaenda kuwa mawaziri na ule unono wa bunge.
Na unono,
Unono. Lakini udiwani kama unatafuta heshima, mimi nimetoka China. Uchina diwani ana heshima ya kutisha. Kwa nini? Huwa wanamchukulia hata wakina Rais Jinping alikuwa diwani. Alikuwa kwenye chama alafu akawa diwani kwa sababu wanaamini udiwani ndio uwakilishi wa kweli kweli. Ndio maana hata mbunge, pamoja na kwamba unono uko kwenye ubunge, lakini mbunge ni diwani. Kila mbunge ni diwani, kwa sababu dhana hasa ya uwakilishi iko kwenye baraza la madiwani.
anaingia kwenye baraza
Kabisa.
Na kwa hivyo nilikuwa nafikiri kwamba wale waliojaribu, mimi nimewatazama wengi, sura zilizoibuka zimeng'ara. Natamani kwamba Chama cha Mapinduzi kiheshimu matakwa ya hawa wajumbe wale waliong'ara, akina Dogo Janja, akina Manara, akina Sheta, akina nawataja kwa majina ya umaarufu wao. Nafikiri kwamba wakiweza kuwapitisha kama ambavyo wajumbe wametaka, italeta hisia kwamba ukikubalika basi unaweza kuteuliwa.
Na katika hoja hiyo, hawa ndio ambao wanakwenda kuzisimamia halmashauri zetu. Na tunafahamu kwamba halmashauri zetu ndio kiini cha uwakilishi wa wananchi.
Ndio.
Na ndiko ambako tulivyoanza approach ya kugatua madaraka na kutengeneza serikali za mitaa.
Ndio.
Manake kwenye halmashauri ndiko ambako kero za mitaa, vijiji na kadhalika zinaletwa pale kabla ya kwenda kwenye serikali kuu. Kwa hiyo hata fedha pia zinapelekwa huku kwenye halmashauri kabla ya kupelekwa, na halmashauri hizi pia tunafahamu zinakusanya ushuru na kodi na vitu kama hivyo.
Na ndio kiini cha TAMISEMI pale. Ukitaka kuijua TAMISEMI unaianzia kwenye halmashauri.
Kwenye halmashauri. Tunahitaji watu wa namna gani kwenye nafasi hizi?
Kwanza awe analijua vizuri ile eneo na changamoto zake, awe na sauti kwenye baraza la madiwani, awe na ushawishi kwa mkurugenzi kufuatilia kwenye kamati ile ya maendeleo ya mkoa ile, awe na uwezo wa kufuatilia. Mfano kwa Dar es Salaam changamoto kubwa ni magari yanayokusanya taka kuwa yamechoka, yani magari yanayokusanya taka yenyewe yanafanana takataka. Kwa hiyo inabidi wakurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, sio uongo. Sasa hivi ukikuwepa uende stendi pale Makumbusho ndani, wanakusanya taka zinajaa mpaka kule. Gari linakuja kuchukua taka lenyewe likiwa linaondoka linaacha taka nyuma.
Linaangusha.
Linaangusha. Kwa hiyo
Na yanakuja hata kwa mwezi mara moja.
Kwa hiyo sasa inabidi wakurugenzi wa halmashauri za Dar es Salaam watafute makampuni yenye sifa ya kukusanya takataka, na hayo makampuni yawe na vifaa, na kama ni kulipwa stahiki yalipo kwa wakati. Dar es Salaam zoezi la kukusanya taka ni changamoto kubwa sana. Tunawaomba madiwani watakaopitishwa na Chama cha Mapinduzi na watakaounda baraza la halmashauri za wilaya zote hizi za vyama vingine waangalie swala la ukusanyaji taka.
na hata wale wa vyama vingine, Na vyama vingine pia vitakuwa na mchakato wake.
Hilo ndio changamoto kubwa ya Dar es Salaam, ukusanyaji taka waangalie. Lakini nyingine, kuzibua mitaro kabla mvua haijaanza kunyesha. Haya mambo mengine makubwa kwa kweli watajua wenyewe, lakini swala la kukusanya taka it's a paradox and a complicated issue. Sijui mwalimu umelionaje au Kibamba hamna huko?
Mimi nakubaliana kabisa. Nadhani kwamba maeneo mengi sana ya nchi yetu hayajapangiliwa ipasavyo. Kwa hivyo madiwani ndio.
Dar es Salaam ikiongoza.
Mimi nimefanya kazi na halmashauri kwenye mradi mmoja wa Umoja wa Mataifa. Kwa kweli nataka niwaambieni, niliyojifunza ni ya ajabu. Ni kwamba kama halmashauri zikikaa vizuri, tunaweza kusonga mbele sana. Mfumo mnaouona katika nchi yetu hii, mnaona mambo mengi yanapelekwa kwenye idara za serikali kuu, TANESCO, kampuni ya TTCL ya simu na DAWASA na nini. Hizi huduma zinaweza kabisa kwa kiasi fulani zikawa, kama una madiwani makini, zikawa zinaendeshwa kwa ushirikiano na serikali za mitaa. India kwa mfano, nimewahi kusema hili, ni vizuri nikarudia kwa ufupi. India huwezi kuomba umeme katika nyumba yako, TANESCO wakaja wakakuungia, TANESCO ya huko India wakakuungia, au maji, bomba likachimbwa likaletwa kwako. Ni serikali ya mtaa ndio unaiomba. Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa hali ambayo inatokea hapa Tanzania. Mtu anaomba, anajenga nyumba jangwani, eneo ambalo hajapitishiwa na mtu yoyote, eneo ambalo ni hatari, anaomba umeme, umeme unawekwa, anaomba maji, maji bomba linaletwa.
Halafu mafuriko yakitokea, serikali ikimwambia wewe hapa unatakiwa uhame, anasema mpaka mimi naomba umeme, mpaka naomba maji, mpaka napata huduma zote hizi imenipa serikali. Nyinyi serikali mmekuja, mmetokea wapi? Kwa hivyo serikali za mitaa zikiwa makini, pale ndipo ukombozi unapotokea. Rais Magufuli marehemu, Mungu amtunze huko, alileta mtindo kwamba ili serikali za mitaa ziwe serikali za mitaa, lazima ofisi yake iwe kwenye eneo lenu. Kulikuwa kuna serikali za mitaa unaweza ukawa uko Bukoba mjini, halafu Bukoba vijijini kilomita 100, ofisi yake iko kwenye jengo kama Anatoglo hapa mjini, iko kwenye jengo la mjini. Kwa hivyo wananchi inabidi watoke kwao, wavuke, wanapita kwenye eneo la Bukoba mji kwenda kumuona mkurugenzi au wakuu wa idara. Kwa hivyo hili lilikwisha, almost limekwisha, kwa sababu Mheshimiwa Rais Magufuli aliagiza kila halmashauri lazima ofisi zake ziwe kwenye eneo lenu wenyewe, na wengine walienda wakaanza kuishi kwenye ofisi ya mtendaji wa kata, na baadaye ndipo wamejenga majengo. Walianza kwa mahema, baadaye wamejenga majengo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kuna tatizo katika nchi yetu kwa sababu ya unono pungufu.
Naam.
Tumekuwa hatuchukulii umuhimu mkubwa kwenye madiwani kama ambavyo tunachukulia kwa wabunge. Nilikuwa nafikiri muda huu ndio muda wake.
Asante sana Deus Kibamba. Tunakushukuru pia Lugete Musa Lugete, asanteni kwa uchambuzi huu wa kina.
Asante sana.
Tumezungumza mengi kuhusiana na uchambuzi wa kura za maoni za Chama cha Mapinduzi, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo kwa sasa.